Nini shida?
Shida ndoa yangu inanisumbua.
Ndoa yako inakusumbua? Ndoa Makambako. Makambako ndoa. Ili kanisa kila Jumapili watu watakuwa wanafunga ndoa huko. Kuna kitu nakiona.
There is prophecy. Time for prophecy.
Let us sing it. Na furaha
Tutaiona mioyo ikitapata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
tuimbe wote.
Oh, brothers.
Dada, umeokoka?
Kwa sasa sijaokoka, ila siku za nyuma niwahi kuokoka.
I don't see Jesus in your heart.
Simuoni Yesu moyoni mwako.
Ni sahihi.
And I see something. I see something.
Ninaona kitu.
Ninaona hasira ya Mungu. What you need is mercy.
Unahitaji rehema.
Sawa.
Ulianza kumpenda Mungu
Ni sahihi kabisa.
kwa ajili ya Mungu, ukaacha wokovu.
Sahihi. Ni sahihi.
Na kuacha kwako wokovu ukasababisha na wengine waache.
Sawa.
I see battle.
Ninaona mpambano.
Ninaona mtumishi mmoja aliwahi kukutamkia mabaya. Naona mtumishi mliyekuwa mnasali naye alinena mabaya kwako. Naenda kukukumbusha. Naona vita ya watumishi, ulihusishwa. Unanisikia vizuri?
Nakuelewa.
Unanielewa? Kuna vitu vilikurudisha nyuma kwenye wokovu.
Ni sahihi.
Najua huwezi kuviongea. Nataka nikusaidie. Nenda pale kwenye ile madhabahu. Katubu. Kamwambie Mungu nisamehe, rudi nyuma. Sasa uko hapa. Naomba huyu dada. Unasikiaje hapa kwenye tumbo? Panauma kwa sababu nimeing'oa hiyo nguvu. Niangalie tena. Kaa hivi moja kwa moja. Umeshawahi kufuatwa na mtu ambaye humuoni? Unahisi kama kuna mtu chumbani. Unahisi kama kuna mtu anatembea.
Ndio.
Inakutokeaga wakati gani?
Usiku, alafu namuota babangu ambaye alishakufa na bibi.
Unamwonaga baba aliyekufa. Umewahi kuona kama kuna mtu yuko chumbani kama anatembea?
Ndio, ndio.
Umewahi kumuuliza, kumweleza mtu yeyote juu ya hilo jambo? Hujawahi kumweleza? Nenda, maisha yako yamebadilika leo. Njoo wewe dada. Una tatizo gani?
Tatizo la kifafa.
Okay. Niangalie mkono wako. Kaa bwana. Wangapi tunampenda Yesu?
How many of you love Jesus?
Anakupenda.
Ndio.
Amekuja na nani huyu dada? Eh? Kwa sababu naona vita kwenye familia. Ninaona kuna mtu anatumia kuendesha maisha yake matatizo yako. Uliwahi kusimuliwa mtu amebakwa? Uliwahi kuona mtu amebakwa? Amebakwa. Eh? Eh?
Niliwahi simuliwa.
Nani alibakwa?
Ni mama.
Mama yako alibakwa.
Ndio. Ndio.
Akazaliwa nani?
Ndio mimi hapa. Jesus.
Mungu anaenda kumfungua huyu dada. Na kama Mungu wangu aishivyo,
As God lives,
miaka 5 mbele, huyu dada atakuwa ni mtu wa kipekee sana.
5 years ahead, this lady will be
Kwa sababu nilipokuwa namuona, nikaisikia sauti ya Daudi ikisema, nalichukuliwa mimba hatiani.
because when he saw her, I heard the voice of David was carried.
Dada, naachia mafuta ya kifalme juu yako. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami inua tu mikono yako. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Namuona Bwana Yesu anatoa hewa chafu, hewa chafu. Dada, nenda kamsalimie baba na mama. Wewe ni wa nini? Babako ni Peter. Ulikuwa na shida ya sikio moja? Uje kuwa na shida ya sikio moja. Kwa sababu nasikia kama kuna sauti unaisikia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Eh? Kwenye sikio gani?
Ni kama kwenye masikio yote nahisi kama kuna hewa fulani inaingia.
Kuna hewa inaingia.
Ndiyo.
Sasa mbona ukasema una? Yaani watu hapa bwana. Dada, umepona. Alafu hizi rasta ukazitoe leo, sawa? Eh. Ukazitoe leo. Wewe ni kabila mfipa. Mnakulaga mifupa au inakuwaje? Umeelewa kwa kweli? Gaspar nani?
Simfahamu.
Kumfahamu Gaspar. Una mchumba?
Nina mume.
Una mume yuko wapi?
Yupo nyumbani, ila kwa sasa ameenda kwa wazazi wake.
Anaitwa nani?
Anaitwa Beni Longanile.
Bei nani? Eh?
Longanile.
Maana yake nini Mlonganile?
Kusemezana na watu.
Kusemezana na watu. Mlonganile. Mwambie ache kusemezana na watu, watamzingua.
Sawa.
Asemezane na Yesu. Ndo habari ya mjini Makambako.
Sawa. Sawa.
Namwona mume wako. Umesikia? Wewe unajua kupika?
Ndiyo.
Unajua kupika?
Ndiyo.
Ulishawahi kuuza vyakula?
Hapana.
Mume anafanya shughuli gani mume?
Hapana. Ni dereva.
Ni dereva.
Ndiyo.
Naona chakula.
Ndiyo.
Nisikize vizuri. Kile chakula hakiivi. Umesikia?
Ndiyo. Akiivi.
Hakiivi. Lakini naona malaika wa Mungu wanaongeza moto. Si unajua chakula kisipoiva unaongeza mkaa au unaongeza nini ile?
Ndiyo.
Eh? Kuni.
Ndiyo.
Endelea kumwamini Mungu. Usirudi nyuma hata siku moja. Wewe na mume wako mnafanana mazingira yenu fulani.
Ndiyo.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Nenda leo kwa mume wako. Mwambie hivi kama hujasalimia naye. Nimekutana na nabii wa Mungu. Ameniambia nikukumbatie. Alafu mkumbatie. Ni mwembamba au ni mnene?
Ni wa wastani.
Eh?
Wastani.
Ni mrefu kidogo.
Ndiyo.
Eh?
Ni mfupi kidogo.
Aliwahi kuambia anaenda anataka akang'oe jino.
Hapana.
Aliye kukwambia ana shida ya jino.
Hajawahi kuniambia.
Aliye kukwambia kabisa. Nenda kakumbatie, alafu mwambie hivi una shida ya meno?
Sawa.
Kama ana shida ya meno, mwekee mikono kwenye hizi taya zake na meno yake hayataharibika tena.
Haleluya.
Nenda dada. Niko na wewe pamoja, sijakuacha. Unasikia kuna muda unasikia hiyo.
Ndiyo.
Alafu unaona kama hali fulani ya kutetemeka au hofu.
Nakuwa tu na hofu.
Unakuwa tu una hofu.
Ndiyo.
Ah, njoo jamani.
You are too much, Papa.
Lala tu vizuri. Ni hudumu hapa mna upendo, mnawafunika kabisa watu, baridi kali.
Kwenye viti huku ukimshangilia